Kwenye Throwback Thursday leo naomba nikupe historia ya meli kubwa Titanic, meli ya Uingereza ambayo ilizama katika kina cha kaskazini mwa bahari ya Atlantic mwaka 1912. Babako alikuwa kipindi hicho? Nani kwenu ambaye alikuwa amezaliwa mwaka 1912? Sasa meli hiyo kubwa ilizama wakati ilipogonga mwamba wa bahari iceberg, wakati ikisafiri kutoka eneo la Southampton nchini Uingereza ikielekea nchini Marekani katika jiji la New York. Titanic ilizama na jumla ya abiria 1502 walipoteza maisha katika ajali hiyo iliyorekodiwa katika vitabu vya historia ya Uingereza kama ajali mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani katika wakati wa amani. Meli hiyo ilikuwa ikimilikiwa na kampuni ya White Star Line, huku wakati ikizama ilikuwa ni meli kubwa zaidi duniani. Mbunifu na mjenzi wa meli hiyo kubwa zaidi duniani alikuwa ni kampuni ya Harland and Wolff Shipyard na Belfast. Jumla ya matukio 246 ya ajali ambazo zilikuwa zikitokea katika kipindi ambacho Titanic ikitengenezwa. Miongoni mwa madhara ya ajali hizo ni pamoja na baadhi ya mafundi kupoteza maisha, lakini wengine kubaki na ulemavu wa kudumu. Ikiwa jumla ya mafundi ambao walishiriki kuijenga idadi yake ilikuwa ni watu wasiopungua 900, na ilichukua takriban miaka 3 kukamilika kwa ujenzi wa meli hiyo. Na uzinduzi wa meli ya Titanic ulifanyika Mei 31 mwaka 1911, ambapo kwenye sherehe hizo za uzinduzi walihudhuria zaidi ya watu 100,000, na haikuwa rahisi kuitoa kwenye karakana mahala ambapo ilikuwa ikitengenezwa na kuitoa kuingiza kwenye bahari kutokana na ukubwa wake. Sasa kutokana na changamoto hiyo, imehadithiwa kwamba zaidi ya tani 22 za mafuta na sabuni zilitumika ili kuweza kutia urahisi kuivuta kwa urahisi, na ilibidi watumike farasi wenye nguvu wasiopungua 20. Na baada ya kuitoa kuingiza kwenye bahari, Titanic ilianza safari yake ya kwanza tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 1912, ikiwa ni safari yake ya kwanza tangu kutengenezwa kwake. Siku ya safari kutoka Uingereza kuelekea nchini Marekani katika mji wa New York, majira ya saa 5 na dakika 40, watu wako bize na starehe, huku dalili za hatari zilianza kujionyesha kutokana na mwendo mkali, huku mmiliki wa Titanic Bwana Joseph Bruce Ismay akienda zake room kulala baada ya kumpa kichwa nahodha kwa ujuzi wa kuiendesha Titanic kwa mwendo wa kasi zaidi. Kwake ilikuwa ni furaha ya kupindukia. Kapteni wa meli hiyo maarufu duniani kama Titanic alikuwa na umri wa miaka 62, Bwana Edward Smith. Licha ya kupokea taarifa za hatari kwa mara 6 mfululizo za vipimo vya rada ambavyo vilikuwa vikiashiria hatari mbele ya safari yao. Pamoja na yote ambayo yalikuwa yakijiri kama viashiria vya hatari, ikiwa ni pamoja na mwendo kasi, bado wahusika waliokuwa wakiendesha meli hiyo walikuwa wakifanya uzembe kwa sababu ya shamra shamra za kufurahia safari ya meli hiyo kwa mara ya kwanza. Unaambiwa nahodha pia aliamua kwenda kulala, lakini vile vile kulikuwa na kitengo cha darubini ambako pia ni kama kulikuwa na uzembe, kwa sababu kijana ambaye alikuwa amekabidhiwa kitengo hicho, Frederick Fleet, ambaye alikuwa na jukumu la kuangalia usalama na kuchukua tahadhari kabla ya meli kufika katika sehemu ambazo zingeweza kusababisha ajali. Na kijana huyu alikuwa na miaka 22, hivyo hakuona hata umuhimu wa kuwa karibu na kifaa cha darubini na kujikuta yubize na bata za melini. Lakini kwa bahati mbaya, muda mchache alianza kuona kiza cha mwamba mkubwa wa barafu ndani ya maji ya bahari mbele kidogo ya Titanic. Baada ya kushtuka na kusema ni jaribu kuchukua darubini nione nini ambacho kinaonekana mbele ya macho yake, darubini zilikuwa zimefungiwa na funguo hazikuonekana kwa wakati huo. Kijana Frederick Fleet alianza kupiga kelele kwa baharia msaidizi Bwana Murdoch aliyeachiwa usukani wa meli, na sekunde 30 tu baadaye meli ya Titanic iligonga barafu ya bahari na kusababisha kutoboka upande wa kulia na kuanza kuingiza maji kwa kasi. Hapo ndipo ambapo kizaazaa cha kuzinduka batani na kujikuta matatizoni. Na wakati ikizama Titanic ilikuwa na abiria 2224. Kati ya hao waliopoteza maisha walikuwa ni 1502. Kwa mujibu wa historia ya meli hiyo, wakati ikizama ilikuwa imebeba baadhi ya matajiri wakubwa duniani, lakini pia watu wa kawaida kama wahamiaji waliokuwa wakihama Uingereza, Great Britain.
Ireland na Scandinavia kwenda Amerika ya Kaskazini kutafuta maisha. Titanic iliundwa kama meli kubwa ya starehe ambayo ndani ilikuwa na mabwawa ya kuogelea maarufu kama swimming pools, maktaba, hotels za hadhi ya juu na kibini za gharama kwa ajili ya abiria wenye uwezo mkubwa sana kifedha, pamoja na kutengenezwa katika muundo wa kisasa kwa wakati huo ambao ungewezesha kupatikana kwa msaada wakati wa ajali. Bado meli hiyo ya kifahari haikuwa na meli ndogo za kutosha kukidhi mahitaji ya kuokoa watu wote ambao wangepata ajali ya kuzama kama ilivyotokea. Wakati Titanic ikizama, ilikuwa na meli ndogo chache sana ambazo zilisaidia kuokoa maisha ya abiria wasiopungua 1178 tu. Na kabla ya ajali hiyo, baada ya kuondoka Southampton mnamo tarehe 10 Aprili mwaka 1912, Titanic ilitia nanga katika mji wa Cherbourg nchini Ufaransa na Queenstown Town leo inafahamika kama Cobh, kabla ya kuendelea na safari. Ajali yenyewe ilitokea mnamo tarehe 14 Aprili mwaka 1912 kiasi cha maili 375 sawa na kilomita 600 kusini mwa Newfoundland mara baada ya meli hiyo kugonga mwamba muda wa saa 5 na dakika 40 usiku. Abiria wengi waliokuwa katika vyumba vya daraja la pili imehadithiwa kuwa walikufa kutokana na sera ya mabaharia kutekeleza sera yao ya okoa watoto kwanza pamoja na wanawake, halafu wanaume wanaojiweza baadaye. Masaa mawili baada ya Titanic kuzama, meli ya uokozi Cunard Line RMS Carpathia iliwasili katika eneo hilo la ajali ambapo ilifanikiwa kuwaokoa manusura 705. Ajali hiyo ambayo ililalamikiwa kwa uzembe ilisababisha kuboreshwa kwa sheria zinazolinda usalama wa safari za baharini huko nchini Uingereza na Marekani. Miongoni mwa hatua ambazo zilichukuliwa ni pamoja na kuanzishwa kwa sheria ya usalama baharini ya mwaka 1914, yani miaka miwili baada ya ajali hiyo, inayojulikana kama International Convention for the Safety of Life at Sea, yani SOLAS, ambayo bado inaendelea kutumika hadi hivi leo duniani kote. Katika ajali ya meli ya Titanic, ukiacha idadi kubwa ya watu waliopoteza maisha, lakini pia watu wengi walipoteza mali zao zikiwemo fedha, lakini pia mali mbalimbali ambazo zilikuwa zimepakiwa kama mizigo. Na hata hivyo, masalia ya meli hiyo ya Titanic bado yamo ndani ya bahari ya Atlantic hadi hivi leo katika kina kirefu cha futi 12,415 sawa na mita 3784. Na masalia ya meli hiyo yaligunduliwa takriban miaka 30 iliyopita mnamo mwaka 1985, ambapo wataalamu wa masuala ya historia wamekuwa wakichukua vitu mbalimbali kutoka kwenye meli hiyo na kuviweka katika makumbusho ya taifa ya nchi mbalimbali duniani zikiwemo Uingereza na Marekani. Titanic bado inabaki kuwa meli maarufu iliyopata kujengwa duniani katika zama za historia mpya na imeandikwa katika machapisho mbalimbali duniani. Zaidi ya hapo, inaelezwa kwamba meli ya Titanic kwa miaka hiyo ilitengenezwa kwa zaidi ya kiasi kisichopungua cha dola za Kimarekani milioni 7. Imekuwa tofauti kidogo na gharama ambayo ilitumika katika kutengeneza movie ya Titanic ambayo inadaiwa kutengenezwa kwa jumla ya fedha za Kimarekani zisizopungua dola milioni 200. Unaweza kujiuliza, meli ya Titanic ilitengenezwa mwaka 1911 huku filamu ya Titanic ilitengenezwa mwaka 1997. Mpaka sasa hivi bado haijatokea rekodi nyingine iliyovunjwa juu ya utengenezwaji wa meli kubwa zaidi duniani kuwahi kutokea. Lakini unaambiwa kuna bilionea mmoja kutoka nchini Australia maarufu kama Clive Palmer ambaye alitangaza mpango wake mwaka 2012, lakini mpaka sasa mradi huo haujakamilika. Asante sana. Mimi ni Praf.paparaz, nitaendelea kukuletea makala mbalimbali za kidunia kadri ambavyo muda utaendelea kuruhusu. Cha kufanya, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Praf.paparaz.